Baba ana jambo la kunena kwa ajili ya kanisa. Karibu baba, unaitwa nani?
Naitwa Deogratias Jackson Mbeleselo, kipofu wa zamani aliyeona na anaendelea kuona.
Ndio. Kipofu wa zamani aliyeona na anaendelea kuona.
Ndio.
Karibu baba.
Nina shuhuda tatu. Shuhuda ya kwanza ni mimi mwenyewe. Kongamano lililopita, baada ya wiki kupita, maisha yangu yote sijawahi kuugua mdudu. Nasikiaga kuna mdudu wa kidole, sijui mdudu wa nini. Siku moja niliamka asubuhi nikakuta kidole changu hiki kinawasha. Nilihangaika nacho kutwa nzima. Siku ya pili naendelea kupata maumivu makali, na waonyesha wenzangu, wananiambia huyu ni mdudu, ameshatunga usaha, mpaka kesho ukienda hospitalini utaenda kufanyiwa operation wakamue huyu mdudu. Nikasema sawa. Siku ya tatu ndio hali ilikuwa mbaya, ilifika mahala nalia kama mtoto mdogo. Nikiendelea kuchunguza kwa namna gani nitapona, nilitajiwa dawa za aina mbalimbali, lakini zote zilikuwa zinalenga ushirikina, na nyingine nikaambiwa nichanje niingize kidole kwenye maji ya beti, lakini sikutaka hilo. Baadaye nikasikia Roho wa Mungu anaongea nami rohoni mwangu. Kuna siku moja nilikuwa nasikiliza kipindi Baba Nabii Joshua akiwa anaongea redioni. Kuna mtumishi alikuwa Katavi, alimuomba Baba Nabii amuombee jino linauma sana halali na limetoboka. Baba Nabii akamwambia afuatilie maneno anayeyatamka. Alipofuatilia akamwombea, jino lilipona pale pale na kitundu cha jino kikaziba katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nikapata kumbukumbu ile, nikasema Roho ananiambia wewe una maji ya baraka ndani, maji ya upako. Chukua maji yale, tumbukiza mkono wako, uzima umo ndani ya maji yale.
Amen.
Nikamwambia mwanangu, kanimiminie maji kwenye jagi, leta hapo. Siku ya tatu hiyo nikachukua mkono wangu kwanza, kabla sijatia mkono nikanywa maji yale mara tatu, nikaweka mkono ndani ya maji kwa imani ile ile ya yule aliyoombewa jino na Baba Nabii na kitundu kikaziba akiwa Katavi. Nilipochovya mkono kwenye maji, nilipotoa mdudu hayupo, usaha hamna, maumivu hakuna, katika jina la Yesu.
Makofi na vigelegele kwa Bwana. Bado shangwe hazitoshi hizo.
Mtumishi, tunaona mchubuko huu. Nimepata kubabuka kidogo, lakini sikuelewa usaha ulienda wapi na mdudu alipotelea wapi. Ushuhuda wa pili ni bodaboda aliyepata ajali daraja la Kichangani siku iliponyesha mvua kubwa. Bodaboda kaingia mtoni, maji yalikuwa mengi, kazama yeye na pikipiki yake, hawakuonekana zaidi ya masaa 4. Tulijaribu kumtafuta, baada ya masaa 2 tulipata pikipiki. Baada ya masaa 2 na kitu, kupitia wataalamu wa uokoaji ilishindikana bodaboda kupatikana. Ikabidi tukate tamaa kwamba maji yapungue, siku ya pili ndio tumtafute. Roho wa Mungu akasema na mimi moyoni, usiondoke, waambie na wananchi wasiondoke, kachukua maji ya baraka, mwaga kwenye mto huu, mapepo yameficha mwili. Nikamchukua, kuna bodaboda anaitwa Chomba, anapaki Kichangani kwenye kona kwenda nane nane na Kilakala. Nikamwambia twende nyumbani, nikachukua maji ya baraka, mwili utapatikana sasa hivi hapa. Wakati huo wataalamu wameshaondoka, ilikuwa inaenda saa 6. Nikarudi na maji ya lita 1 kati ya maji yale ninayochukua kwenda nayo kule. Wananchi walikuwa wamekaa darajani, nikaambia mnayaona ya maji, maji haya yametamkiwa neno na mtumishi wa Mungu Nabii Joshua, na yamwaga maji haya nachanganya na maji ya mto huu, haitapita dakika 15 au nusu saa, tutampata muwanga akiwa mzima au amekufa. Nilipoyamwaga maji yale, haikuzidi dakika 10 muwanga alipatikana. Tuliupata mwili. Tulipomwangalia ilikuwa inakwenda kwenye saa 6 usiku. Alipokuwa akimulikwa na tochi, Ndiyo pumzi inaanza kurudi, anaanza kupumua. Mwanga yule tumempeleka hospitali kubwa, na ninavyoambia juzi ametoka hospitalini akiwa mzima wa afya.
Makofi. Punga mikono yako namna hii, sema Yesu ni Bwana. Ndio.
Mwanga niliwaambia, wakaanza kushangilia. Watu bodaboda wengi wanakuwa ni wagumu kuamini, wengine wakaanza kunipola maji yaliyokuwepo nimebakia nao, wanaoga kwamba maji yaliyotamkiwa neno na mtumishi wa Mungu Nabii Joshua ameshinda vita, Mwanga akapatikana. Haleluya, haleluya kanisa! Kwa Mungu yote yanawezekana. Watumishi wa Mungu, ili ufikie mafanikio, cha kwanza unatakiwa upandishe kiwango cha imani. Kama huwezi kupandisha kiwango cha imani, ndio unakuja na kuondoka kama ulivyo. Nina imani na madhabahu hii mwaka wa 10 nitamke tu yangu yote magumu yamekwisha.
Amen.
Sasa hivi kuna maneno yanasemaga mtu anaishi kama mzungu, mimi naishi zaidi ya mzungu. Naishi zaidi ya mzungu. Ushuhuda wa tatu, kichaa aliyeugua zaidi ya miaka 40 amepona. Huyu ni dada yangu binamu, yuko Kichangani, anaitwa Tabu Ngawagala. Ni kichaa miaka 40, alikuwa huwezi kukaa naye hivi ukaongea naye. Leo ilikuwa nije naye, lakini nilipata changamoto moja, sikutokea maeneo hayo. Lakini WhatsApp na Facebook baba ana picha anayo, tulimrushia. Siku nilipotoka kwenye kongamano hapa, nilimkumbuka kwamba nina mtu kama huyo kwenye familia. Kwao kuna kilabu cha pombe ya kienyeji. Nilienda majira ya saa 4 nikakuta amelala ndani, nikaambiwa pia ana malaria, sijui amepimwa na UTI. Mimi nikajua nikiingia mle ndani itaweza kuwa shida. Kabla ya kuingia mimi nianze kwenda na mwaga maji ili maji yamkute, ili aache fujo na vurugu za uenda wazimu. Nilianza kuingia mle ndani na mwaga maji, alikuwa kalala chini kwenye godoro, nikamwagia maji. Baada ya muda akanyanyuka akaniambia, mchungaji, naomba uniombee. Naomba uniombee mchungaji. Nikamwambia haya, ngoja tufanye kwanza jambo moja tumalize. Nikamwaga chumba kizima maji ya baraka na nguo zake. Nikiwa nataka kuondoka ananiambia mchungaji, kaka niombee. Nikajiuliza alinijuaje kama mimi ni mchungaji? Kumbe maji yalimkumbusha ndani yake kuna roho ya Mungu. Ninavyoambia hivi ni mzima. Nitegemea nije baba Nabii Joshua aongeze nguvu ya kumaliza tatizo kabisa. Na sasa hivi tunafurahi, alikuwa mchafu, ananuka, anajitambua sasa, anaoga, anakaa, anabeba hata mtoto anaweza akambembeleza. Kimsingi kanisa, maji haya tunayobeba, mimi nayabeba maji haya miaka 10, umri wa kubeba maji ambayo hayana msingi. Mimi sasa hivi kule nyumbani kwangu nimeambia mtu yote akijua mchawi alipo anchukue mimi anipeleke, kwa sababu nina hamu na kuwaua na kuwamaliza wachawi katika jina la Yesu. Nikisikia kuna mchawi, kuna mtu mmoja sijajua ameenda kutibiwa wapi, lakini atakuwa kapelekwa kwa mchawi mwenzie. Alikuwa anatusumbua sana pale mtaani. Mimi ndio nilienda kufanya tukio lile kwa mkono wangu. Nilipenya nikaenda chooni kwake nikamwaga lita 1 ya maji ya baraka. Asubuhi alipiga mweleka sarakasi, hata Wachina sarakasi ile hawaruki vile. Akawa haongei, amenyooka, wamebeba walikopeleka ndiko walikopeleka. Sasa hivi mtaa wetu tuna amani katika Kristo Yesu.
Yes.
Haleluya kanisa. Ngoja niwafundishe mbinu. Najua mbinu hizi baba nabii atakuwa ameshatufundisha. Haya maji tunayoyabeba, Ukienda unakoenda, iwe kisimani, umeingia chooni kwa mtu kwa dharura, mwaga, hasa njia ya panda. Mchawi, mchawi. Sasa nitakuja na shuhuda kongamano linalokuja. Nina rafiki yangu nilikuwa simuoni miaka 3, kumbe yuko ndani anaumwa. Yeye alikuwa ni fundi kujenga, ameshachunwa nyayo mara 3, yuko ndani anakula, amelala. Kila anapolala anaona miba inamchoma na miguu kila sehemu inapasua. Dumu langu la maji lile pale, niko tayari nusu ya dumu lile akaoge yeye. Na imani, kwa sababu mimi na imani na kushuhudia, mimi mwenyewe nimepona, maisha yamerudi, naishi zaidi ya mzungu, sitegemei mtu. Na raha ya kuwa na imani ya Kristo, utaishi bila kumtegemea mtu. Ukiishi kwa kumtegemea mtu huna tofauti na mchawi. Mimi najitegemea mwe. Baba Nabii aliwahi kuniambia wakati ule ndio naanza kuokoka, aliniambia, Mbeleselo, hutakii kuishi kwa kumtegemea mtu, jitegemee wewe, mtegemee Mungu. Baadaye baba Nabii alianzisha vituo vya kusali. Mimi kituo changu tulikuwa pale kwa Chambo, mtumishi wangu wa Mungu alikuwa Mama Nabii Joshua. Mama Nabii, mimi navizia kituo eti watu tunasali tunaondoka na kwenda nyuma nyuma kwa Mama Nabii, akanipe 500 ya nauli. Mama Nabii anajua hili, ilikuwa hatari mbaya sana jamani. Yaani mambo yale Yesu ayachukue akae nayo huko huko asirudishie tena jamani, ilikuwa hatari. Ilikuwa hatari. Lakini sasa hivi najitegemea mwenyewe. Najitegemea mwenyewe, kila kitu kimekwisha katika jina la Yesu Kristo.
Makofi kwa Mungu wa baba yetu Nabii Joshua. Makofi na vigelegele. Kuna jambo gani la kuambia wasikilizaji ambao wanakusikiliza saa hizi kwa ajili ya kongamano ambalo mtumishi wa Mungu amelisema kwa mwezi wa 5?
Maneno yanayotamkwa na nabii mara kwa mara, anachokutamkia wewe ndio sikiliza, akafanya hicho, ndio kifuate. Akikwambia pokea, pokea katika jina la Yesu, sio pokea unayokuwa na mashaka. Mimi nimepokea kwa imani, na sasa hivi na tabia, inafika mahala mtumishi wa Mungu unarudi nyumbani wiki hujamsikiliza baba nabii kwenye redio, sikiliza, unaendelea kufunguliwa. Mimi hapa naendelea kufunguliwa, maisha yanakwenda. Wasikilizaji wanaoniona waamini Mungu wa kweli pia anapatikana kwenye madhabahu ya baba nabii Joshua.
Makofi na vigelegele. Makofi tena kwa Bwana Yesu.
Madhabahu ambayo haijawahi kushindwa. Madhabahu ambayo haijawahi kushindwa.
Piga makofi kwa ajili ya Bwana. Huwa nikisikia Mbeleselo kakamata maiki najiandaa kusikia mambo makubwa sana. Huyu mtu ni mtu wa Mungu kweli kweli. Alikuwa ni mmoja wa watu ambao ni mabilionea hapa Morogoro miaka ya nyuma, mfanyabiashara mkubwa sana. Niliwahi kukupa ushuhuda wake. Kila weekend yeye alikuwa anaenda Komoro kunywa bia. Anywi bia humu mtaani, anaenda nje ya nchi, anapanda ndege. Baadaye akalogwa akawa kipofu. Ameenda kutibiwa hadi Ujerumani. Wajerumani wameshindwa, amerudi Tanzania akiwa kipofu. Nakumbuka David, nadhani ni wewe Jose mlie, ni Jose nadhani. Aliletwa pale madhabahuni, nikampa kijana, nadhani ni Jose, nidhani wewe. Nikasema kamuonyeshe maua kule. Baada ya kumwombea akaenda akaona maua, akarudi akisema naona kama maua, lakini akawa haoni vizuri bado. Tuliitisha kongamano, lilikuwa wapi lile?
Tanzanite Club.
Akaja pale Tanzanite, ndo kwa mara ya kwanza akamuona mke wake alivyo tangu alipokuwa kipofu.
Miaka 5. Miaka 5 kipofu. Hela huwa haina nafasi kwenye matibabu. Sina mahala niliambiwa mchawi yupo nikakosa kwenda.
Lakini nilikuja kupona kwenye madhabahu hii bure bure. Nilipoombewa nikaona. Baadaye namuuliza mke wangu, hivi nabii aliyoniombea yuko wapi? Ananiambia huyu. Sasa hivi baba nabii na mama nabii nyama zimeongezeka. Kipindi kile walikuwa wavulana na wasichana wadogo wadogo. Nikasema nabii huyu ndio nabii kaniombea. Akaniambia ndio huyo kakuombea, mke wake huyo hapo. Ha! Basi bwana, tupokee, huyu ni nabii wa Mungu.
Amen.
Tumerudi tunaenda nyumbani, mimi nimetangulia, mwenzangu anakuja nyuma. Naendelea kuwa na mashaka na nabii. Nilipokwenda mara pili kanisani nikaamini baba nabii Joshua ni nabii. Kulikuwa na profesa yule na mke, sijui siku hizi wako wapi. Nikashangaa anamuita baba nabii nabii na mama nabii nabii, profesa.
Ndio.
Mimi imani yangu mtumishi wa Mungu baba nabii, sina cha kuongea ila nitamke tu asante. Sasa hivi nimekuwa kiumbe kipya natamba. Sasa hivi naitwa Bonge and Samboy. Nilichoka hatari nini? Yaani usije ukaombea uchoke kama nilivyokuwa nimechoka huko nyuma. Nilichoka. Wachawi wanaweza kwa nafasi yao ya kuweza kutukomesha, ila kwa Yesu wameshindwa. Hawawezi.
Haya, asante sana, nenda ukaketi. Sasa mbele
Sababu za msingi, mama naye apewe kipindi. Alichokifanya Jumapili iliyopita, niliona misa ile ilikuwa inanigusa mimi.
Ndio. Ndio.
Kila anachoongea mama, mimi ina maana mimi leo kaniandama mimi tupu. Na alinifurahisha alipotoa elimu ya wakina mama walokole wanao kutwa nzima kuanzia asubuhi mpaka saa 2 wako kanisani, wanaume zao wanahudumia saa ngapi? Kwa nini wasitafutie wanawake wenzao? Mimi nyumbani haya jamani ninayo, ijapokuwa anakwenda kumalizikia zikia, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo baba nabii, mpe mama kipindi.
Sawa.
Tulipata raha Jumapili hapa.
Sawa.
Tulipata sana. Wale tulio kwa Jumapili na mama wako wapi? Tunyoshe vidole. Mlionaje siku ile Jumapili? Ilikuwa ile ni kali. Mimi nikasema hivi mama nabii maneno hayo anafundishwa na baba nabii au vipi? Au baadaye anasema akasoma mwenyewe kwenye Biblia. Sasa kumbe kuelewa kuna namna nyingi.
Asante sana.
Baba nabii, maji yangu yale nilichelewa uyakemwe ili
Yalete ni yawe. Na miujiza mikubwa isiyokuwa na kifani, na upako wako ukatembee juu ya mtoto wangu Mbelesero popote atakapokwenda na maji haya, miujiza ikafuatane naye kwa ajili ya utukufu wako Yesu. Amen.